Tunafahamu kwamba hivi karibuni msanii Harmonize ambaye aliweza kulelewa na kuweza kutokea katika moja ya lebo kubwa nchini Tanzania, na maanisha ni WCB, ikiwepo chini ya msimamizi pale Diamond Platnumz. Tuliona kwamba hivi karibuni aliweza kuondoka na kuachana na lebo hiyo, lakini wakati anaondoka aliweza tu kupewa kwamba sharti moja, kwamba nyimbo zake zote ambazo alikuwa ameweza kuzifanya akiwa chini ya WCB hakutakiwa kuweza kuziperform sehemu yoyote ile mpaka walipe shilingi milioni 500. Na kweli jamaa tuliona aliweza kupambana mwenyewe, akasema kwamba ameuza baadhi ya nyumba zake mjini, na mwisho wa siku hivi karibuni ametangaza kwamba amekwisha maliza kulilipa deni hilo na yuko tayari kabisa kuweza kuanza kuperform nyimbo zake. Tunajua pia saizi kuna tour ambayo anafanya inaitwa Tujipoze Twist, ambayo moja ya wasanii ambao muda mwingi anazunguka nao ni H Baba. H Baba ni moja ya wasanii ambao waliwahi kuvuma muda mrefu sana kipindi fulani miaka 2002 mwanzoni, alikuwa ni bonge moja la artist ambaye alikuwa na jina kubwa sana enzi hizo. Kipindi hicho hata akina Harmonize, akina Diamond walikuwa hawafahamiki. Lakini kwa hivi karibuni H Baba ameonekana kuwa na ukaribu wa hali ya juu sana na Harmonize, na kitendo ambacho kimepelekea hivi karibuni wameweza kupiga dongo, hilo dongo akiwa wamelielekeza kabisa kumpiga Diamond Platnumz, na hii tu ni kwa ajili ya kumchokoza, wakisubiri waone atareact vipi. Baadhi ya maneno ambayo waliweza kuongea wakati walipoposti video hiyo, walikuwa wakijirekodi wakiwa ndani ya gari, waliweza kuongea maneno haya hapo.
Bwana, Bujumbura show imejaa, imejaa, imejaa show mpaka pa kukanyaga hakuna.
H baba baba baba.
Yaani bwana, show hii
Mzee wa Burundi, msanii mwenye show nyingi Tanzania.
H baba.
H baba.
Ba tuko Burundi hapa, watu wamejaa mpaka pa kukanyaga hakuna.
Bujumbura.
Bujumbura nawaambia hivi, wanapokanyaga watu wazima na wengine watafuata onge onge tena, lakini huo ndo ukweli ambao ndo unaoeleweka kwa sasa. Sasa huku tushakiwasha. Kwa hiyo Mbageke Bujumbura, mambo yani watu mpaka pako, yani sijui nikwambie, yani watu wamejaa kwa mapenzi, wamejaa, ai. Konde Gang for everybody. Unasikia huko? Ai, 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 jamani, mimi sitaki kuongea jamani. Watu hamna show, mnanilia.
Kitendo ambacho kimepelekea baadhi pia ya mashabiki wa Diamond kusema kwamba H Baba naye saizi anakuwepo ni kama anatembelea sababu watu wengi kwanza walikuwa wameshaweza kumsahau kwenye game, na hata kizazi cha saizi vijana wengi ambao wanachipukia ukiwauliza H Baba ni nani, watu wengi hawamfahamu, lakini mtu ambaye anafahamika ni Harmonize. Kwa hiyo watu wanadai kwamba mchizi anakuwa ni kama vile anatembelea nyota ya Harmonize. Hata utakumbuka pia huo sio mwanzo kwa H Baba kuweza kurusha baadhi ya madongo. H Baba pia ni moja msanii ambaye mara kadhaa ameshawahi kunukuliwa akiwepo anajaribu kumponda Diamond. Ni mtu ambaye ni hakubali vitu vingi ambavyo Diamond Platnumz anafanya, hususan katika swala zima la sanaa. Ni mtu ambaye mara nyingi amekuwepo hamuongelei vizuri, mpaka watu wanafikia stage wakiwa wanajaribu kumuuliza kwamba labda mchizi huenda na yeye ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanahitaji sana kujiunga na lebo ya WCB, kitu ambacho H Baba akiulizwa huwa anakana. Ile inavyosemekana huenda alikuwepo na nia ya kutaka kujiunga lebo ya WCB, lakini akaona kwamba kuna ugumu wa yeye kuweza kuingia, au huenda alikwenda lakini alikataliwa. Ndio kitu ambacho kimepelekea mpaka anaweza kutengeneza na kachuki fulani, yani kwa sababu kila maneno ambayo unakuta jamaa anayokuwepo anayaongelea mara nyingi yanakuwepo yanamponda Mondi, na Mondi kama kawaida yake bado hajawahi kukaa kujaribu kumzungumzia H Baba. Maanake Mondi kama kawaida yeye anachoamini ni kwamba unapokuwa umempiga madongo, kitendo cha yeye kuanza kukuzungumzia maana yake anakuwepo anakupa kamba ili wewe uweze kupanda. Kwa hiyo anachofanya ni nini? Kwamba wewe mtukane, fanya unavyofanya, lakini yeye anakula mute, haongei kitu chochote, anakuacha. Utaongea, ukimaliza basi utasikia siku ngapi kaposti show, mara kaachia ngoma mpya. Ndio vitu kama hivyo ambavyo wanakuwepo wanafanya. Na tumeona pia kwa sasa hivi kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kitendo cha Harmonize kuweza kujitoa WCB kitaleta ushindani mkubwa katika game ya Bongo Flava, na ni kweli kwa kiasi fulani game hapa katikati watu walisema kwamba game kidogo ilikuwepo kama imepoa, lakini toka Harmonize aweze kuondoka WCB imeonekana ushindani umekuwa mkubwa sana, japo watu wanachojaribu tu kumcriticize Harmonize, wanamwambia kwamba Harmonize inabidi awe mbunifu zaidi. Maana yake kikubwa kinachoonekana ni kwamba Harmonize anakuwepo Kama anaiga zile zile showbiz alizokuwa anazifanya Diamond. Ukiangalia mambo ambayo Diamond huwa anapenda kuyafanya, zile labda anaenda kwenye show, zile anavyokuwa na advertise show yake, zile movement zake, watu wengi wanasema kwamba naye Harmonize anafanya vile vile, yani hakuna kipya. Tofauti tu ni kwamba saizi Harmonize yupo katika lebo nyingine ambayo ndio hiyo Konde Gang kwa sasa hivi, japokuwa bado haijakuwa official kabisa kuweza kuanza kusajili wasanii tofauti tofauti. Na hivi karibuni pia ana show ambayo itafanyika tarehe 14 mwezi huu itafanyika pale Mlimani City. Kwa hiyo watu pia wanatarajia kushuhudia mengi sana katika show hiyo. Ukumbuke kwamba itakuwa ni show pekee ambayo kwa mara ya kwanza toka Harmonize aweze kuondoka WCB, ndio show kubwa ambayo itafanyika Tanzania na kumfanya Harmonize aweze kuperform nyimbo ambazo aliweza kutoa kipindi hicho akiwa chini ya uongozi wa Diamond Platnumz. Labda tu tujikumbushe kuna baadhi ya vitu tofauti ambavyo vilisababisha mpaka Harmonize kuweza kuondoka WCB. Namba moja ya vitu ambavyo vilisababisha Harmonize kuweza kuondoka WCB ni kitendo cha baadhi ya mabosi wa WCB kuonekana kwamba ni mchizi walikuwepo, yani wana design yani kama wanakuwepo wanamdharau fulani, mwenyewe anakuambia kuna jinsi ambavyo alikuwa wanamtreat, mwenyewe alikuwepo pia hajapenda, hususan pia kwenye masuala mazima labda anaona labda mkwanja unavyokuwepo unaingia mwingi, alafu yeye akiangalia kwamba kiasi wanachochukua wao na kiasi kinachokwenda kwa mabosi ni kiasi kikubwa. Hivyo ni moja ya vitu ambavyo vikamfanya Harmonize aweze kuondoka WCB. Na pia inavyosemekana kuna bosi mmoja ambaye ni Tale kutoka pale WCB, inasemekana kwamba mchizi zilikuwa haziivi. Kwa hiyo jamaa pia hiyo ikapelekea kwamba aweze kujiondoa WCB, maana yake aliona kwamba huenda ingeleta changamoto kubwa. Pia kuna changamoto zishawahi kutokea, lakini Harmonize aliweza kuzivumilia. Moja ya changamoto ambayo iliweza kutokea na ikapelekewa pia bodyguard ambaye kipindi hicho tunafahamu alikuwa anaitwa Mwarabu the Fighter, ndo alikuwa bodyguard wa Diamond, aliweza kubadilishwa. Ni kitendo cha yeye kuweza kutembea na mpenzi wa Harmonize Sara, lakini aliweza kuvumilia na msala uliweza kusofiwa na ukapita salama. Lakini hivyo vitu vilivyokuwa vinatokea baada ya hapo vilimfanya Harmonize uvumilivu kuweza kumshinda, na mwisho wa siku tukaona kwamba Harmonize akaamua kujipunguza kutoka WCB na kuamua kusimama nje ya lebo hiyo na kuanzisha kitu chengine ambacho kwa sasa hivi ndio anakifanya yeye mwenyewe. Na moja ya sifa ambayo inamtofautisha sana Harmonize pamoja na wasanii wengi ni kwamba mchizi anajua sana kutengeneza nyimbo hususan ambazo zinakuwepo zinabeba hisia, na maanisha huwa anaimba nyimbo ambazo yani zinakuwa zina hisia kali. Nyimbo hizo huwa jamaa wanamuita ni kama fundi wa hizo nyimbo. Mfano ukiona ile nyimbo labda Atarudi, akaja akatoa Never Give Up, yani ni mtu fulani ambaye kwa akiimba nyimbo ambayo inahusiana na masuala ya hisia huwa anafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuteka hisia za watu. Na ambayo nyimbo yake ya Atarudi ni moja ya nyimbo ambayo pia hivi karibuni ameiperform ni Bujumbura pale, unaambiwa ni nyimbo kwanza mwanzo mwisho hakuweza kuimba yeye, waliimba mashabiki na kuna watu walikuwepo wanaonekana wakiwepo wanamwaga machozi kutokana na jinsi jamaa anavyojua kutunga nyimbo zake, hususan nyimbo ambazo za hisia, ukiachilia mbali yale magoma ambayo huwa anayatunga kwa ajili ya kuruka. So nakwambia jamaa yuko vizuri sana katika nyimbo ambazo zinahusiana na masuala ya hisia, kwamba ni mtu ambaye hata utakumbuka kuna ngoma moja ambayo aliweza kuitoa ilikuwa inaitwa Matatizo. Ni nyimbo ambayo mpaka kiongozi wa nchi pia aliweza kumsifia kwamba ameweza kutoa nyimbo ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ngoma zake kwa kweli huwa zinapendwa, hata akitoa nyimbo ambazo watu wanaweza wakaziita labda club bangers, kama tumeona Uno pia ni moja ya manyimbo ambayo sometime yanakuwa ni manyimbo fulani yani makali. Kwa hiyo ni msanii pia mzuri, so mbaya of course katika masuala mazima ya muziki, anaujua muziki na anafanya kazi vizuri, japokuwa huko nyuma mwenyewe katika historia yake anakuambia kwamba hatakuja kusahau alipokuwepo anaambiwa kwamba hajui kuimba, anakuambia hicho kitu kilikuwa kinamuumiza, lakini mwisho wa siku tuliona kwamba aliingia WCB akatengenezwa pale. Lakini mpaka sasa hizi watu kitu ambacho hawafahamu tu huenda kwamba mbali na Harmonize kuweza kuondoka WCB, lakini mwenyewe anakuambia hakuna mtu ambaye katika industry anamheshimu kama Diamond. Anakuambia mbali na yote ambayo yanakuwepo yanatokea au yatatokea, lakini kwamba anamheshimu sana Mondi kwa sababu Mondi ndio mtu pekee aliyeweza kumshika mkono mpaka kufika pale. Mwenyewe akianza kukusimulia kipindi hicho amepewa namba ya Diamond, anakuambia kwanza alipokuwepo amepewa namba ya Diamond hakuamini kama ni namba ya Diamond. Anakuambia ila alikuwepo tu alikaa nayo kwa muda fulani, hakuweza kuweza kumtafuta akiamini kwamba Huenda sio namba ya Diamond. Mwenyewe anakuambia kwamba kitu alichokuwepo anafanya ni kwamba alikuwepo akiangalia katika profile picha. Anakuambia kipindi hicho hakuna mambo ya kuweka status kwenye WhatsApp. Anakuambia alikuwepo anashangaa mara siku pale kakaa Diamond, lakini alikuwa anaamini kwamba huenda labda tu ni mtu tu kaeka profile picha na Mondi. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, akiona kuna picha zinawekwa pale za Tiffah, kipindi hicho Tiffah akiwa bado mdogo sana, ndio ikapelekea stage mpaka akaweza kuamini, na kisha baada ya hapo akachukua uamuzi wa kuweza kumtafuta Mondi na mambo mengine yakaendelea, akaweza kumpata jamaa, na anakuambia Diamond hakuweza wala kumletea pozi sana nini, alimchukua mwisho wa siku wakaanza kupiga naye kazi, akapelekwa WCB pale wakamnoa mchizi mpaka alipomwona yuko katika level ambayo nzuri sasa, ndo akaanza kutoa naye nyimbo. Tumeona nyimbo ambazo alishaanza kutoa naye kipindi hicho ilikuwa 2016, walianza kutoka na ile nyimbo ya Bado.